Wa Swala Kuu.
Na sijui kama ulikuwa ukifuatilia mazungumzo ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii msikilizaji, na sio kwa mitandao tu, pia kwenye vyombo vya habari na mitaani, because visa hivi vimekuwa vingi, ambapo unapata kuwa mwanamume mahali unapata kuna wale ambao hata wanaenda to the extent ya kujitia kitanzi, wengine wanaenda to the extent hata kufanya mambo kucommit hata murder msikilizaji, kutokana na vile ambao wao wanahisi ndani yao kuwa wamekosewa msikilizaji. Unapata kijana anakutana na dada mahali wanapendana, labda dada mwenyewe hakusoma kiwango ambao alitaka. Kijana anaamua kwamba basi mimi nina pesa, mimi nina mali, nina uwezo. Anasema kwamba wacha nikupeleke college, ama wacha nikupeleke, wacha mzazi, wacha nikupeleke form 1, form 2, 3, 4, alafu nikupeleke college. And this story may happen tena na tena na tena na tena na tena. So juzi namuona dada fulani anasema kwamba by the way alikuwa anapatia onyo wanaume. Anaambia wanaume sijui nini wagambaya na nyinyi. Mtu akitaka kuelimishwa aelimishwe na wazazi wake. Anasema kwamba it is responsibility ya mzazi kumwelimisha mtoto wake. Lakini wewe ukipatana na dada alafu unaamua kuwa you're very generous, unachukua nafasi ya mzazi wake kumwelimisha, usije ukamlaumu akikugeuka hapo baadaye. So I don't know, wewe maoni yako kwa haya yote msikilizaji, unasemaje ndugu yangu? Siku hizi wanaume wanageuka sema kwamba mambo ya kupeleka shule mimi sitafanya hiyo. Wewe tumepatana, biashara yetu ni kupendana. Tuanze familia, lakini tuanze familia tuelimishe watoto wetu. Responsibility ya kukupeleka shule ni ya wazazi wako. Kama hawakufanya hiyo, mimi sita take over hata kidogo.
Wakati wa Swala Kuu.
Hebu nipe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Msikilizaji, kuna wengi ambao wamekuwa generous ndugu yangu, na umeona vile imekuja ikageuka jamani. Wewe unapotoa maoni yako jioni hii leo kwenye Drive Home, unasemaje msikilizaji? Kwa sababu kuna wengi unapata mtu alikuwa na dada wakapendana kweli, akampeleka chuo kikuu, dada akasoma akafanya degree, akaona ai, huyu msichana girlfriend yangu is very smart, akamlipia hata masters. Sasa na wewe ambao unalipiana degree, unalipiana masters, hata diploma hauna, maybe ulipata tu certificate, Mungu akakumulika ukapata mali ama ukajiweza. Ndugu yangu ameshapata sasa, amekuwa doctor, amekuwa professor, anakuambia hey, by the way you're not my class. Truly surely she's not your class. Ndugu yangu unasemaje jioni hii leo? Karibu.